Majonzi katika kijiji cha Sacho baada ya genge la watu wanne kuvamia boma hii usiku wa kuamkia leo na kuwapiga risasi watu wawili ndani ya nyumba hii. Majambazi hao walitoweka na shilingi 10,000. Haya yanajiri huku wakazi wakilalamikia ukosefu wa usalama katika eneo hilo na kuomba serikali kuu kuingilia kati baada ya watu 8 kufariki kwa njia tatanishi katika eneo hilo mwezi uliopita. Miili ya wawili hao ilipelekwa katika hifadhi ya maiti ya Webuye. Hapa jijini Nairobi, wakazi wa eneo la Section 2 huko Eastleigh wana hofu ya mkurupuko wa ugonjwa wa kipindupindu iwapo maji taka yaliyotapakaa kote hayatazolewa. Wakazi hao walidai kuwa mwekezaji wa kibinafsi alikita kambi hapa wiki mbili zilizopita na kuchana mbuga baada ya lori moja kupasua bomba la kupitishia maji taka na kusababisha kidimbwi hiki. Wenyeji hao sasa wanalilia serikali ya kaunti ya Nairobi kuingilia kati na kuzoa maji haya kabla ya mlipuko wa maradhi.
Hii sewage imenisumbua sana kivyangu juu ya kazi yangu ya mboga. Wafanyika ya makastoma wanakuja wanakosa mboga, unaona, wanakata mboga juu ya harufu. Kolera imetuingililia, kuosha mboga inaingia ndani, watu wamekuwa wagonjwa.
Hatimaye, kijana mmoja wa umri wa makamu alitiwa nguvuni nyumbani kwake katika eneo la Kariobangi kwa tuhuma za kujihusisha na wizi kupitia mtandao, kwa Kiingereza hacking. Kijana huyo ambaye amekuwa akitafutwa kwa muda na maafisa wa ujasusi alipatikana na kadi za simu na kadi za benki tofauti.